Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Kumekuwa na maswali juu ya selection za kidato cha tano na kwenye peji mbalimbali sasa hivi zinapostiwa. Ukiingia tu kwenye Google kwa mfano, hata hapo unaweza ukaona wameandika form 5 selections, lakini hata ukiingia hapa Google ukisearch tu form 5 selection 2023 utakuja kugundua kwamba peji nyingi tayari zimesha post. Umeona ndani ya miezi masaa 7, masaa 4, siku 4. Sasa watu wengi wanauliza, je, yameshatoka au bado hayajatoka hayo majina? Sasa mi kazi yangu ni moja tu, kukuelewesha na namna gani uweze kuyaona majina haya ya watu waliochaguliwa kuingia kidato cha tano kwa mwaka 2023. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hizi peji zote unazoziona hapa zinakuelekeza sehemu moja tu. Sasa mimi kukuepushia mzunguko wa kupita kwenye hizi peji na kujiuliza uliza. Kwa mfano ukiingia katika hii peji, mfano wamesema form 5 selection ambayo inaonyesha ni masaa ni siku 4 zilizopita. Ukifungua peji kama hii itakuonesha kwamba uta scroll, lakini mwisho wa siku itakupeleka hutopata mwafaka, yani hutofikia mwisho unless unaona itakupeleka tu ni kwenye peji zingine. Sasa kuepuka huu usumbufu, kama mwanafunzi au mzazi unapotaka kuangalia selection za mtoto wako kama zimetoka au bado, utatakiwa kuingia kwenye Google hapa, kisha ukiwa hapa andika maneno mawili tu. Kwanza andika NECTA. NECTA ni Baraza la Mitihani la Taifa. Selection zikitoka pia zinapostiwa katika huu ukurasa wa Baraza la Mitihani. Kwa hiyo utaingia hapa na uta scroll down mpaka kwenye news, utakuta hakuna kitu. It means mpaka sasa bado selection hazijatoka. Lakini njia nyingine au page nyingine ambayo ndio official pia inatoa selection za kidato cha tano tofauti na NECTA, ingia kwenye source, search hapa TAMISEMI. Sawa? Ukiklik hii page ya TAMISEMI itakupeleka, ukifika hapo utaklik hapa home kwenye TAMISEMI penyewe. Ukikliki kwenye TAMISEMI penyewe patafunguka, uta scroll down mpaka utafika mahala ambapo kuna hapa kwenye matangazo. Nafikiri kwenye matangazo ndipo utapoona je, majina yapo au hayapo. Posti ya mwisho ilikuwa ni Januari 21. Hizi ndipo hapa orodha za wanafunzi, orodha wa kidato cha tano. Unaona? Hapo unaweza kuona hapa namba 4 wanasema wanafunzi wachague kujiunga kidato cha kwanza 2023. It means na yatakapotoka ya kidato cha tano yatakuwa hapa. Sasa hawa watu wote ambao unaona hizi peji zote ambazo zinafunguka hizi zinazoelekeza zote hizi. Kwa mfano ukiangalia kama hii hapa hii, ukifungua inakupeleka kwamba inakudirect kwamba lazima uende TAMISEMI. Lazima uende wapi? Kwa wewe kama mzazi au mwanafunzi, kuliko kuzunguka kutafuta umu kwamba je, selection zimetoka au hamna, wewe nenda moja kwa moja katika peji ya TAMISEMI. Nafikiri unaweza ukaona hapa kwamba how to check TAMISEMI form 5 selection 2023 online. Check official website tamisemi.eu, ndipo utaweza. Sasa ukiklik hii TAMISEMI inakurudisha kule kule ambapo tumetoka, ambako mwisho wa siku majina bado hayajatoka. Lakini kitu pekee ambacho ninakusii, nafikiri unaweza ukaona kwamba still yapo ya 2022. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nitakusisitiza ni kwamba endapo yatatoka, mimi nitakuwa wa kwanza kukunotify. Kwa hiyo pia unaweza ukasubscribe kwenye hii channel na kubonyeza alama ya kengele kwa update kama hizi. Mpaka muda huu unapozungumza, selection za kidato cha tano bado, lakini kumbuka wanafunzi wanatakiwa kuingia form 5 mwezi wa 5 na sasa hivi tuko mwezi wa 4 tarehe 10. It means anytime from now matokeo haya au majina haya yanaweza kuwa published au kuwa announced. Kwa hiyo endelea kutembelea peji zetu, endelea kutembelea ukurasa wetu, endelea kutembelea hizi peji za NECTA pamoja na TAMISEMI kwa ajili ya kujua kama selection tayari imetoka au la, especially kwa wazazi ili kuweza kujiandaa na maandalizi kwa watoto wao. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.